Nipo katika eneo la One Way katika jiji la Dodoma na swali letu ni lile lile, tunaendelea kuulizana na rafiki, ndugu na jamaa kwamba kati ya simu na mpenzi ni kipi ambacho kinatumia hela nyingi katika maisha yako. So nipo na rafiki yangu hapa, tunaenda kupiga naye story mbili tatu, alafu utasikia majibu yake kwamba kati ya simu na mpenzi kipi ambacho kinatumia hela nyingi. Bwana brother, mambo vipi?
Poa kama kawa.
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Azizi Mohamed Waziri.
Aha, upo maeneo hapa One Way, si ndivyo?
Yeah.
E bana, sasa rafiki yangu bana, samahani, mimi nilikuwa na swali moja kuuliza, sijui upo tayari?
Nipo tayari.
Una simu?
Ya simu na?
Unamiliki simu, si ndivyo?
Yeah.
Mpenzi?
Mpenzi na?
Safi. Sasa kati ya simu na mpenzi kwenye maisha yako ni kipi ambacho kinatumia hela nyingi kutoka kwako?
Simu.
Kwa nini simu na sio mpenzi?
Kwa sababu mpenzi kwa muda wa sasa hivi mpenzi siko naye, yuko nyumbani kwao. Simu ndo ambayo niko nayo muda mwingi, naitumia muda mwingi. Kwa hiyo siwezi kukaa simu bila kuweka bando, au siwezi kukaa na simu bila kuweka salio. Kwa hiyo naona simu, ila mpenzi naweza nikamwambia bana leo sina hela na ikapita hiyo.
Sahihi, lakini simu huwezi kuiambia leo sina hela, utakosa vitu vya mtandaoni, si ndivyo?
Kabisa yani, kabisa yani.
Nakubali. Sasa kuna mtu anakutazama na anakusikiliza, yeye naye anatumia simu lakini pia anamiliki mpenzi. Yaani anamiliki simu na anamiliki mpenzi. Yeye sasa kwenye maisha yake kuna kitu ambacho amekiweka cha kwanza. Wewe unamwambiaje mtu huyu ambaye labda akaweka mpenzi ni wa kwanza kuliko simu? Wewe unamwambiaje?
Inatokana. Kwa mfano na mpenzi wako yupo nyumbani kwako naye kila siku lazima muweke mbele. Huwezi kuweka salio na kati ya jala. Kwa hiyo na wala huwezi kuweka bando kama mpenzi wako ajala. Lakini kwa mfano kama mpenzi wako yuko nyumbani kwao huko bado yuko kwao, ndugu yangu usimdanganye wala usimdanganye mtu wowote. Mimi najua huwezi kukosa bando. Hiyo buku lazima uweke bando uweze kumtumia mtu ambaye yuko nyumbani kwao.
Umetisha brother, nakubali sana mwanangu. E bana, nilikuwa na rafiki yangu Azizi katika eneo la One Way. Yeye swali letu ni kwamba kati ya simu na mpenzi kipi ni kipaumbele katika maisha yake, yani kipi ambacho kinatumia hela nyingi. Yeye ameeleza kwamba simu ndio kitu chake kipaumbele ambacho kinatumia hela nyingi na sio mpenzi. Na ametoa ushauri kwa watu kwamba kwa wale ambao wanatanguliza mpenzi na sio simu, anasema inategemea. So kama mpenzi unaye nyumbani basi yeye atakuwa wa kwanza na simu ndio itafuata. Lakini wengine wanasema mpenzi ni wa kwanza hata kama yupo mbali afu simu ndio inafuata. Wengine simu ya kwanza, mpenzi ndio wa pili. Bado tunaendelea kuongea na watu, tunaendelea kusikia majibu tofauti, upate kitu cha kujifunza. Wako mtangazaji.